Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkwamba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi wa Kenya ni wenye hasira sana, na hii ni baada ya Somali citizen ambaye yuko humu nchini ambaye ameenda mbele na kukosa outrage na kuinsult wa Kenya na pia akawa threaten kubana bendera ya Kenya na aweze kucause chaos at Nyayo Stadium for the CAF Champions League match of Kenya Police FC vs Mogadishu City FC. Na si mara ya kwanza hawa watu kutoka Somali wame disrespect the flag of Kenya, na hapo awali I think it is like a few days ago ambapo another one aliweza kuonekana kwenye video akijipanguza na kukanyanga the flag of Kenya, na ni kitu ambacho kiliweza kukashifiwa sana na wengi, hasa katibu mkuu wa mazingira wa kaunti Nairobi Geoffrey Mosiria na Wakenya kwa ujumla. Na hivi sasa huyu kaka kwenda mena kusema kwamba eti atachoma bendera ya Kenya. Sasa wamepita mipaka, na kabla tuweze kutazama video yenyewe, wacha tuangalie jinsi ambavyo Wakenya wali react pale kwenye comment section. Coach Patrick alisema ile hasira napumua saizi, mnipatie tu juice cola nitulize roho. Uncle Brian akamjibu na kusema situpange tufike hiyo Nyayo Stadium tudili na hawa watu. DJ Shiti Comedy akasema mwache kupost ufala, itagawanya watu, but DCI pia attention seekers kama hawa wapewe dawa yao. Nibronik na akasema and so it begins, hii ni mchezo hatari sana. Neblas Kenya akasema admin, unaweza tusaidia na handle yake please. Na kuna huyu anaitwa Iconic alisema mbona ameweka filter ya ndevu. Na kuna huyu anaitwa Steve Murioka akasema yani ndevu ni filter. Khadija akasema let it be known that this is not Islam but rather terrorism. Uncle Brian akasema guys, next game anafika Nyayo, wenye wako idhaa ya kufunza watu Samanas mni DM. Na Olua akasema na ni kama ametoka kufanya forex. Na Winnie Kanana akasema wewe nikikushika unaenda Mogadishu bila makende. Alin Shadi akamalizia na kusema that's why they fled their country, they never peaceful at all. Wadau, tazama video yenyewe na tafadhali drop your comment of your reaction about this video of this Somali nationality threatening to burn Kenyan flag.
Hmm? Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati mkwamba. I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiwaona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timurudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli.
You will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago. Habarti Musa. Hata kuna ndugu yenu hapa ndio huyo anaitwa Kaimbo. Mamake wanakuja ongea na wao tu. Utarudi Somalia. Ha? Refugee. Hooyada silka kiimkana u qoran. Ciyaal yaraate oo gaaris ila joogo sawir arta inay la gasho. Comment ag soo caytami hooyada hoose kuma mamako. Ma dejiyaa waraa?
Deji, deji, deji tali.
Kaa haya.